Siku ya leo nikiwa katika kupitia pitia comment, nikakutana na comment hii hapa. Jamaa ameandika, mbona mimi star imefunguliwa ila wanasema sistahiki. Kwa nikaona niwaandalie hii video kwa ajili ya kuwaelekeza ni kwa namna gani sasa unaweza ukatatua hilo tatizo. Mpaka nasahau kuwakaribisha. Karibu tena kwenye channel yangu. Leo nataka kuzungumzia kitu ambacho kimewahi kunisumbua sana na najua hata nyinyi wengi mmeshindwa kuelewa kuhusu Facebook Stars. Unakuta Stars zimefunguliwa lakini Facebook wanasema hustahiki. Kwa nini inatokea hivyo? Hii ni hali inayotokea hasa kwa watu kutoka nchi ya Tanzania na nchi nyingine za Afrika. Unakuta umefungua stars, una page nzuri yenye followers, lakini unapotaka kupokea stars zako Facebook inasema bado hustahiki. Unajiuliza sana kwa nini walifungua stars kama hustahiki. Sababu kuu, vigezo vya kustahiki bado hujakamilisha vyote. Lazima uwe na followers 500 na kuendelea. Lazima uwe na video za live zenye dakika 60, dakika 60 na kuendelea juu. Katika siku yani hizi video za dakika 60 katika siku 14 zilizopita. Lazima akaunti yako iwe safi bila makosa ya sera, policy violation. Kuhusu nchi namba 2, hizi ni sababu nakupa. Namba 2, Tanzania inaruhusiwa kupata stars, lakini bado baadhi ya kurasa zinapitia review ya muda mrefu. Unaona, kwa unakuta bado hiyo page yako ipo kwenye review, wana Facebook wanaiangalia. Ukihamia nchi ambayo haijaruhusiwa unaweza kufungiwa stars hata kama page iko sawa. Unaweza ukatoka nchi hapa ukaenda nchi nyingine ambayo haijafunguliwa hizi star, page yako ikapatwa na shida kama hiyo. Namba 3, shida ya kiufundi, technical drift. Wakati mwingine Facebook wanakosea kuweka eligibility yako. Ni mfumo wa Facebook unaochanganya. Ushauri sasa ni kipi unatakiwa ukifanye baada ya kuona ya kuwa na sababu hizi au baada ya kupata hilo tatizo la Facebook Stars Zimefunguliwa lakini unashindwa, wanakuambia bado hustahiki. Ili kuhakikisha unastahiki stars bila shida, hakikisha unaweka professional mode au unatumia Facebook page. Unaendelea kufanya live stream mara kwa mara. Unakagua monetization tab kwenye Meta Business Suite ili kuona hali yako. Unafuatilia email au notes kutoka kwa Facebook wakitaka taarifa zaidi. Kwa hakikisha unazifuatilia zile notification wanazokutumia kila siku kuangalia ni kipi kinachojiri. Na kama bado kuna shida, usisite kutuma ripoti kwa Facebook kupitia Help Center. Kama video hii imekusaidia, tafadhali like, comment na subscribe kwa channel hii. Pia share ili tuelimishane zaidi kuhusu mambo ya stars na monetization kwenye Facebook. Bye bye, tukutane katika video zingine.